Mambo, mko poa?
Tena.
Matokeo yapi?
Atokea yako namsindikiza wapi hapo wapi? Kondo. Mwanangu.
Vipi?
Sema kwa fresh.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda ndio. Mwanangu.
Nimekuona pale nikasema ule swaiba yangu.
Mwanangu. Alafu bakota kinoma.
Ah.
Wallahi billahi, alafu nimefunga. Sema kuna daftari.
Unafunga?
Kuna daftari.
Mm.
Alikuwa naandika andika nini MBOSSO.
Eh.
Tangia msingi, alafu jina lenyewe la MBOSSO nimepata msingi alafu. Hivi na hivi MBOSSO, unaimba imba, ilikuwa naimba pale.
Mashallah.
MBOSSO MBOSSO likatamba likatamba. Mwisho wa siku daftari langu mwenyewe la masi.
Eh.
Nikaandika MBOSSO, Wasafi Diamond. Ngoma kaenda kwa mwalimu nikapigwa bakora.
Tapa na zako nauli basi.
Asante. Hapo baridi.
Ah, poa.
Baridi.
Poa, mimi ngoja niwahi home bana.
Ah, Ramadhani njema bwana.
Ah, poa, inshallah. Tutakutana tena au sio?
Baridi.
Eh.
Nitakuwa nakuja kutembea tembea japo ndio hivyo siku kote bwana.
Inshallah. Ah, utanikuta inshallah.
Ukutana. Nitakupata daftari siku kaburi mwenyewe yani.
Ah, inshallah.
Safi mwanangu.
Inshallah.
Haya.
Huyu jamaa nishaikutana naye. Shabiki yangu sana huyu hapa. Na kuna siku, sogea mbele kidogo Faida. Aliniambia da, tutakutana tena bwana. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Leo nimemwona tena hapa anapita. Njia ile ile ipo na rafiki zake leo.
Ya kwanza jezi ya Simba.
Huyu hapa uswaiba wangu huyu hapa. Shushike huyu hapa.
Ehe.
Ustaz. Ustaz, salamu alaykum ustaz. Mambo vipi?
Nimefurahi tena.
Mambo, mko poa?
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho MBOSSO amekifanya kwa moja kati ya mashabiki zake wa damu kabisa, yani kindakindaki. Ukisikia mashabiki bwana, basi ujue kabisa kwamba MBOSSO ni moja kati ya wadau ambao au wasanii ambao wana mashabiki wengi sana, hususan wanafunzi, lakini hata pia wadada, wamama na watu wazima. Na hii imekuwa ni tendency ambayo tumekuwa tukiiona mara nyingi sana kwa MBOSSO, lakini pia vile vile katika wasanii ambao wana mashabiki wengi upande wa Kenya, basi MBOSSO pia ni mmoja wapo. Unaelewa eh? Moja kati ya vitu ambavyo tumeviona vikitrend tokea miaka iliyopita ni kwamba MBOSSO bwana akiendaga Mombasa huaga anafanya vizuri sana, yani kwamba akiwaga na show kule Mombasa huaga anajaza kupitiliza, huaga kuna umati wa watu huaga unaenda kumpokea, na unaona kabisa kwamba jinsi ambavyo wanavyo show love na inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani ambavyo wanavyomuhusudu kijana huyo. So ukiachana hilo pia vile vile kumekuwa kuna wadada kama watatu hivi wamekuwa wakitoka Kenya kwa ajili tu ya kuja kuonana na MBOSSO Tanzania, Dar es Salaam, ambapo imekuwa ni vitu ambavyo kiukweli vimekuwa vikiwaacha watu wengi sana mdomo wazi kwa mambo ambayo huwa yanatokea. So ukiachana hayo yote bwana, kitu ambacho kimetrend sasa hivi ni kuhusiana na shabiki. Shabiki mkubwa sana wa MBOSSO. Huyu bwana ni mwanafunzi, ni kijana mdogo tu, na kiukweli MBOSSO mwenyewe ameelezea kama ulivyoona hapo katika video, ni kwamba alivyomuona tu akamkumbuka kwamba huyu kijana bwana nilishawahi kukutana naye before. Tukapiga story na nikamwambia, akasema kwamba tutaonana tena siku nyingine, na kweli siku hiyo wameonana tena, na MBOSSO akaamua kurecord ili kupata full detail kuhusiana na hii issue, pia kushare na mashabiki zake waone jinsi gani ambavyo moja kati ya mashabiki wake wanavyomkubali kupitiliza. So jamaa huyu kijana alikuwa yuko na wanafunzi wenzie anawasindikiza, na alivyomuona MBOSSO alivyomuona moja kwa moja akashusha kioo akamsalimia kijana, akamwambia kagari pembeni, ikabidi wasogee pembeni kwa ajili ya kupiga story mbili tatu. So stories zilikuwa poa sana, na kijana kitu ambacho amemwacha hoi MBOSSO ni kwamba amedai kwamba huwa ametoka kumuota usiku wa kuamkia siku hiyo alipokutana naye tena kwa mara nyingine, ni kwamba ametokea kumuota. Na sasa hivi kijana anakuambia kwamba kwenye madaftari yake yote ameandika majina ya WCB MBOSSO, WCB Diamond na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu ambavyo huwaga wanafunzi wanafanya, lakini pia vile vile ni kwamba kijana anadai kwamba sasa hivi amekuwa inspired na yeye pia kuingia katika upande wa music, kwamba ameanza kuandika nyimbo zake na yeye akitegemea kwamba siku moja atakuja kuwa kama MBOSSO. So amekuwa na ndoto za kuwa msanii, na hiyo issue ya kumuota bwana, hiyo amesema kwamba ni kweli kabisa yeye amemuota MBOSSO na akaapia na akasema kwamba amefunga mwezi huu wa Ramadhani, hawezi kusema uongo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa MBOSSO mwenyewe ameposti hii kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika kuhusiana na vitu ambavyo kijana huyu amevisema. Hii ni mitaa ya Kondo jijini Dar es Salaam. Akaandika pale kwamba eti na kuota kinoma walai wa bilai. MBOSSO akaweka pale emoji za kucheka baada ya kijana huyu kumwambia kwamba huaga mpaka anamuota MBOSSO akiwa amelala. Lakini pia vile vile kuna caption nyingine ambayo MBOSSO ameiandika kuhusiana na upendo ambao umeonekana kutoka kwa kijana huyu, ambapo katika hii caption MBOSSO ameandika kwamba bwana big fan, na hapa anaonekana kabisa alikuwa anawasimulia kuhusiana mimi kuhusu mimi maana tulikutana njia hii hii, labda leo akasema njia hii hii na leo tumekutana tena. So hicho ndo kitu ambacho MBOSSO amekiandika kwamba alivyomuona tu yule kijana wakati anawasindikiza wale wasichana, ni kama vile alikuwa anawaelezea au anawasimulia kwamba mimi hapa nishakutana na MBOSSO njia hii hii, na kweli siku hii tena wamekutana kwa mara nyingine. So mitandaoni bwana, imekuwa ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral, yani imetrend kweli kweli, na kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili. Na kwa mfano bwana, hapa kuna page wameandika hivi, wameandika kwamba msanii wa WCB MBOSSO alivyomkumbuka shabiki yake na kumpa pesa baada ya kumsalimia na baada ya kumsalimia na kumuelezea story ya kipigo ambacho amekipata shule kisa kuandika nyimbo za MBOSSO kwenye daftari lake. Sasa yeah, of course hiki pia ni moja kati ya vitu ambavyo alivizungumzia pale, ni kwamba kijana bwana katika madaftari ya shule sasa ameanza kuandika majina, ameandika kwanza jina mbele MBOSSO, alafu pia humo ndani bwana mwishoni ameandika nyimbo za MBOSSO, kitu ambacho pia kimefanya walimu wakasirishwe na vitendo kama hivyo na kumpa adhabu ya vipigo, yani stiki. Na hivi ni vitu vya kawaida kabisa katika shule zetu za Bongo. Mwalimu akikuta kwenye daftari lako umeandika mashairi ya nyimbo lazima akucharaze. So hicho ndio kitu ambacho kimemkuta na kijana amemsimulia MBOSSO hivyo. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimetokea ni kwamba kutokana na MBOSSO kuona kwamba ameguswa na upendo ambao ameonyeshwa na huyu kijana, amempa fedha kidogo bwana kwa ajili ya kumsaidia kama futari, kwa sababu kijana alikuwa amemwambia pia kwamba amefunga siku hiyo ya leo. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia page kama nilivyokuambia kwamba kuna page nyingi sana zimeripoti kuhusiana na swala hili. Page nyingine hii hapa wamekuja wameandika hivi bwana, moment ya MBOSSO na shabiki yake ameamua ampe pesa, alafu akaeleza hapa chini katika caption kwamba bwana, ndoto za kila shabiki ni kukutana na mtu anayemkubali. Sasa MBOSSO ameamua atimize ndoto ya shabiki yake huyu kwa kusimamisha gari na kupiga naye story kadhaa na kumkabidhi kiasi fulani cha pesa. Shabiki anasema kuwa huwaga anamuota sana MBOSSO pale anapolala. Unatamani kukutana na star gani unayemkubali? Umeona bwana. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile kuna page nyingine hapa wameandika kuhusiana na hii issue, pia wamekuja kuripoti kuhusiana na swala hili la MBOSSO kumpatia fedha shabiki yake baada ya kuona MBOSSO kumpatia fedha kidogo shabiki yake ambaye amedai kwamba yuko kwenye mfungo na vitu vingine kama hivyo. Hapo amekuja ameandika kwamba msanii wa WCB MBOSSO alivyokutana na shabiki yake na kupiga naye story mbili tatu na pia vile vile kumkabidhi kidogo kiasi cha fedha. Ameandika hivyo kwamba msanii wa WCB MBOSSO alivyokutana na shabiki yake na kumpa pesa baada ya kumsimulia kipigo alichokipata shule baada ya kuandika nyimbo zake kwenye daftari. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa bwana, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hii posti kwenda viral huko mitandaoni siku hii ya leo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Wakazi amesema safi sana, huyu ni msanii. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Mkunguni Chipsa amesema kwamba bwana, script wameisuka vizuri na dogo amecheza karakta yake vizuri kabisa, mashallah. Huyu anahisi kwamba hii yote ni kama vile wameigiza. Sholei anasema kwamba bwana, huyu dogo kanishinda tabia, yani daftari ananunua mzazi, lakini anamwambia MBOSSO nitakupa siku daftari ulikague mwenyewe. Yep. Haya, kwa mtu hapa anaitwa Alfred Mobeto anasema kwamba bwana da, bwana ama kweli maskini hana kiapo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, nilichokipenda kwa huyu dogo kapewa hela lakini kapokea kama sio shida zake vile. Umeona bwana, of course huyu kijana bwana alipopewa hela na MBOSSO sio kwamba alikuwa excited, hapana, yeye alikuwa tu excited kumuona au kupiga story na MBOSSO. Yani hakujali sana kuhusiana na mambo ya hela, kitu ambacho watu wameona kwamba ni kweli huyu kijana ana mapenzi ya dhati kwa msanii ambaye anayemkubali MBOSSO, na sio kwamba alikuwa na expect chochote kutoka kwake zaidi tu ya kushare moment kama hivyo.
Okay, kuna mtu hapa amerudi Sholei amesema kwamba bwana nyie, nani kasikia hapo mwishoni? Nitakupa siku daftari ulikague mwenyewe. Ya, hiyo pia ni moja kati ya kauli ambazo huyu kijana alizitoa. Maana MBOSSO alivyomwambia, maana kijana alivyokuwa anamsimulia MBOSSO kwamba katika daftari lake la shule ameandika nyimbo za MBOSSO mwishoni na mwalimu alizikuta akamtandika. MBOSSO akaona kama vile anamjaza, akasema we. Kwa hiyo kijana ili kumthibitishia MBOSSO akasema kwamba siku tukikutana tena nitakuonyesha daftari la shule uone jinsi ambavyo nilivyoandika nyimbo zako zilizopelekea mimi kuchezea kichapo. Kwa akasema kwamba nitakuonyesha daftari ulikague mwenyewe. Haya, huyu hapa anaitwa Saibu Logistic anasema kwamba bwana, yani jamaa akafanana na D Voice sana. Ya, hii ni kitu cha kweli kabisa. Nilidhania kwamba labda hakuna mtu ambaye atakuja kuiona hiyo. Ni kweli kwamba hii mimi nimeiona tokea muda. Huyu kijana kweli amefanana sana na D Voice. Yaani ukimcheki tu hivi kwa haraka anaonekana kabisa ana muonekano fulani hivi kama D Voice, msanii mpya kabisa pale WCB. Ara Kidenda anasema kwamba bwana, alafu kilichonifurahisha ni kwamba dogo kachangamka sana. Yaani huyo dogo ni mnyamwezi, ni mnyama sana. Okay, Haruna Fonda amesema kwamba bwana dogo mnyamwezi kama mimi vile. Bwana tuna shida ila pesa ikija tunavunga kama ipo kama tunayo, kumbe tuna taabu kweli kweli. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, hebu paki pembeni hapo. Dogo kaniacha hoe. DJ XYZ amekuja kucomment hivyo. Ya, huyu dogo bwana alivyomwona ni MBOSSO yuko mule ndani, alichomwambia akamwambia hebu paki pembeni hapo ili avuke barabara, ili waweze kupiga story mbili tatu, na hicho ndo kitu ambacho MBOSSO alichokifanya. Robbie the Best anasema kwamba bwana, kama hivi basi Alikiba anikumbuke. Na mimi leo form 1 mwaka 2008 nilipewa suspension sababu ya kuimba ngoma zake darasani. Haya bwana, so hayo ni maoni ya wadau. Na wewe pia ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.